Sisi hapa Mkuranga tuna timu, tuna kamati ya uwekezaji ambayo nimeiunda. Kwa hiyo mwekezaji akija akijitambulisha kwangu, ninamkabidhi kwa kamati ya uwekezaji, ambapo anafanya mahojiano ya kina ili kupata ufahamu anataka kuwekeza kwenye sekta gani na anafikiria soko lake. Sisi tuna baadhi ya inputs tunampa sisi kwamba kwa uwekezaji huu soko lake litakuwaje, labda changamoto kwenye uwekezaji wa namna hiyo unaweza ukawaje. Kuna wengi wamekuja hapa na mawazo fulani, lakini baada ya kuongea na kamati yangu ya uwekezaji wakawekeza kwenye kitu kingine chenye tija zaidi. Kwa hiyo viwanda hivi vinakuja kutokana na hamasa na namna tunavyowapokea wale wawekezaji, lakini pia kutokana na ukaribu wetu na mkoa wa Dar es Salaam ambapo kuna bandari na kadhalika, hii imekuwa ni chachu nyingine ambayo imefanya wawekezaji waone kwamba hapa ni mahali pa chaguo. Lakini pia tuna miundombinu ya gesi. Gesi, bomba la Songosongo limepita hapa kwetu, bomba la TPDC limepita hapa kwetu, na ukiangalia kwa sasa uwekezaji unaofanyika unafanyika kwa maelekezo yetu. Kuna kiwanda ambacho kinajenga kutaka kutengeneza glass au bidhaa za silicate. Baada ya kuongea na sisi tukawaambia kiwanda chenu kama kina mahitaji makubwa ya joto heat, ni bora mkiweke mahali fulani. Na ni kweli tumewashauri hivyo. Hicho kiwanda kimejengwa nyuma tu ya kiwanda cha tiles kile cha Mkiu, kwa sababu pale kuna valve ya gesi namba 12 ya bomba la TPDC, na sasa hivi wanaendelea na ujenzi. Kwa hiyo sana sana imetokana na namna vile tunavyowapokea na maelekezo tunayowapa, na tumetenga pia maeneo ya uwekezaji hapa Mkuranga, na pengine mnaweza mkaona kwamba viwanda vingi mkitoka Dar es Salaam mnavikuta viko barabarani. Vingi vyao vilikuwa vimejengwa hapo nyuma bila uratibu mzuri, lakini sasa hivi tumetenga maeneo haya ndio ya viwanda, haya ndio ya makazi, na tunaendelea kuwaelekeza hivi. Na niseme tu wazi kwamba wananchi wa Mkuranga sasa hivi ile mlo hata kwa wale ambao wengine hawana mashamba, alimradi una watoto wawili watatu nyumbani kwako, una uhakika wa mlo, kwa sababu watoto wako hao wawili lazima watapata kazi viwandani. Ukija asubuhi ukiwa unakatiza Kongowe kuja Mkuranga, utakutana na mabasi yanayoshusha vijana wanaofanya kazi viwandani, lakini pia utakutana na watembea kwa mguu kutoka kwenye manyumba ya jirani na viwanda wakienda kazini. Kwa hiyo ajira zimekuwa ni kitu given kwa wananchi wa Mkuranga, na wengine wanakuja kutoka Dar es Salaam kwa sababu Mkuranga peke yake imeshindwa kukidhi haja ya soko la ajira kwenye viwanda vyetu. Naona, kwa hiyo hiyo imeleta hamasa kubwa ya watoto wa Mkuranga kutaka kwenda shule kwa sababu wanajua manufaa ya kwenda shule, nitaajiriwa kwenye kiwanda nikimaliza shule. Kwa hiyo hata wazazi wenyewe ambao siku za nyuma pamoja na elimu bure, lakini huu uwekezaji umeleta chachu kubwa sana kwa wazazi kuhamasika kupeleka watoto wao shule.